Tanzania na Central Africa. Namna ambavyo kwanza kikosi kwa mara ya kwanza, mjumuisho wa wachezaji ambao wengi hawakupata kuwaona, majina mapya. Tuanzie hapo kwanza.
Nafikiri imekuwa ni jibu kwa Watanzania wengi ambao walikuwa wanatamani Watanzania ama wachezaji ambao wenye asili ya Tanzania ambao wapo ughaibuni wapate nafasi kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania, which Mwalimu Kim amekifanya, amewajumuisha baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa hawajawahi kuitwa, wakina Haji Mnoga, mchezaji kama Ben Starkie, kina Adi Yusuf, though yeye alishawahi kuitwa hapo nyuma, wameitwa kwenye kikosi na of course umeona kile ambacho wamekitoa. Kwa hiyo kwa mjumuisho huu imekuwa ni majibu na ni furaha kwa Watanzania kuona baadhi ya wachezaji ambao wenye asili ya Kitanzania wameitwa. Tulikuwa tunasikia story kuna Mtanzania yupo sehemu fulani anaitwa fulani, haitwi, wameitwa na wamewaona na wameanza, wamepewa nafasi ya kucheza. Kwangu ni kitu bora na ni kitu chanya.
Ipi tathmini yako dakika 45 za kwanza, dakika 45 za pili? Tuanzie kwa upande wa kipindi cha kwanza.
Kipindi cha kwanza kilikuwa kizuri, lakini pengine kipindi cha pili kilikuwa kizuri zaidi. Nafikiri kipindi cha kwanza kulikuwa kuna mjumuiko wa vijana wengi na wachezaji wengi ambao walikuwa hawajaanza, hawajawahi kucheza kwenye timu ya taifa. Wakina Haji Mnoga, kina hao Adi Yusuf, Ben Starkie walicheza, lakini haikuwa kwenye ile performance kubwa sana kulinganisha na kile ambacho tumekionyesha kwenye kipindi cha pili. Lakini so far tumecheza vizuri, tulimiliki mpira, nilipenda movement za wachezaji, tactically mwalimu alivyo organize team, namna ambavyo maeneo ambayo wachezaji walikuwa wanapokea mipira hasa katika eneo la kiungo, namna ambavyo tulikuwa tunacheza, nilipenda, tumetengeneza nafasi, lakini mwisho wa siku ukienda kwenye comparison, kipindi cha pili kwangu kilikuwa ni bora zaidi ukikompea na kipindi cha kwanza.
Kwa mantiki ipi?
Nafikiri kipindi cha pili tulitengeneza nafasi nyingi sana, kasi iliongezeka, kuna baadhi ya wachezaji wameingia wakaonesha kitu. Mchezaji kama Farid Musa amefanya kazi kubwa sana hasa kipindi cha pili alipoingia upande wa kushoto, uliona pasi yake kwa Mbwana Samatta, kuna pasi alipiga kwa Abraham ambayo alikosa. Kuna kitu kilikosekana kwenye final third. Tunapokamata mpira tunamiliki, kitu gani tunakifanya tunapokaribia kwenye eneo la mwisho? Kupasiana kwa haraka, kutengeneza nafasi, na kilionekana alipoingia mchezaji kama Farid Musa, of course walipoingia kina Lusajo Mwaikenda, kuna utulivu ulipatikana kwenye eneo la ulinzi. Walipoingia kina George Mpole wameonyesha kitu kwenye safu ya ushambuliaji, kuna kitu kilibadilika. Lakini kwangu my take ilikuwa hasa kuingia kwa Aziz Andabwile. Kijana ambaye tunamuona kwenye VPL, kwangu amekuwa kwenye zile sabu ambazo zilifanyika, kwangu ndo naweza nikasema miongoni mwa wachezaji ambao wameperform bora bora mno. Kila kitu alichokifanya kwenye eneo la kiungo ulikuwa unafurahia kukitazama na unakichukua kama kwako ni kitu bora kumuona mchezaji kama Aziz Andabwile anatoka Mbeya City, anapewa nafasi, uimara, ubora ambao aliuonesha, receiving yake ya pasi, vision yake akikamata mpira, wapi pa kupeleka mpira, wapi pa kudrive, wapi pa kutoa pasi, kwangu ilikuwa ni wow performance kutoka kwa Aziz Andabwile.
Pengine inaweza hiki kiwango cha Azizi kikampa maswali kocha Poulsen kuelekea kupanga kikosi katika michezo ijayo kati yake na Novatus.
Ya, nafikiri bado mapema sana. Novatus amekuwa better. Ukimzungumza Nova, Oza amekuwa mchezaji ambaye amesha perform na ameshaonesha hilo. Amecheza kwenye michuano ya kufuzu kombe la dunia, amekuwa vizuri hata eneo ambalo analolicheza, experience ambayo anaipata na Aziz Andabwile, Nova amekuwa yupo far, lakini kile ambacho amekionesha tayari litabaki kuwa ni swali kwa mwalimu. Hawa wanaweza kuwa na mtu kama huyu na kumpatia nafasi kwa kiasi gani. Ameonyesha kitu kikubwa, hukuona utofauti mkubwa sana alipokuwepo Nova na alipoingia Aziz. Kwa hiyo itabaki kuwa ni swali, lakini bado Nova anabaki kuwa kwangu ni bora.
Unadhani kwa upande wako kwa nini kulikuwa na mayowe sana katika safu ya ushambuliaji kwa kipindi cha kwanza kwa mashabiki?
Twende tu kwenye point. Nafikiri watu sana walienda kupoint performance ya Adi Yusuf.
Pengine hawakuridhishwa naye, mikimbio yake, receiving hakuwa beta sana ukilinganisha na wale ambao walioingia na wakapata nafasi, mtu kama Abraham, mtu kama George Mpole. Siwezi kumlaumu sana, sijajua kipi kilikuwa nyuma yake, lakini mchezaji wa timu yetu ya taifa ya Tanzania, ni mechi yake ya kwanza kuanza baada ya muda mrefu. Tuheshimu maamuzi ya mwalimu. Hakuwa kwenye kiwango bora na wala hakuwa katika kiwango ambacho pengine unaweza ukasema leo Adi Yusuf alicontribute kitu kikubwa sana kwenye timu, lakini ukitazama, tumpe muda, tumpe muda. Ni mchezaji wa timu ya taifa, anacheza nje, pengine kuna vitu vimemwathiri nje ya kile ambacho tumekiona, huenda akarudi na akatuonesha vizuri katika michezo inayofuata. Lakini kikubwa watu wale mayowe ambao walikuwa wanayapiga, nafikiri ni performance ya Adi Yusuf katika kipindi cha kwanza. Walikuwa wanahitaji zaidi kutoka kwake. Unajua profile mchezaji akishatoka, mchezaji anatoka nje, wanachokitamani kuona kitu kikubwa na tofauti na kile ambacho pengine wangekiona mchezaji ambaye alikuwa anacheza ndani. Lakini tumpe muda, naamini anaweza akarudi na akafanya kile ambacho Tanzania wengi walikuwa wanakipigia kelele. Tusichukue kama ni negative. Yule anakuja mchezaji hana chochote, tuchukue kama positive, kwa maana hicho ambacho Tanzania wanakifikiria kuhusu Adi Yusuf tutamani sasa kukiona katika michezo inayofuata.
Kulingana na takwimu za matokeo ya Jamhuri ya Afrika ya Kati na performance yako, performance ya leo, kwa upande wako kuna kipi ambacho umekiona?
Sio timu mbaya, sio timu mbaya. Na ukimsikiliza mwalimu wao alikuwa anasema anaandaa timu yake kwa ajili ya michuano ya kufuzu ambayo itafanyika, ya kufuzu AFCON itafanyika mwezi Juni. Kwa hiyo ameita vijana wengi sana. Ukiangalia kwenye lineup yao asilimia kubwa ni wachezaji ambao ni vijana, wamezaliwa kuanzia 98 kuja juu hapa, asilimia kubwa ni wachezaji vijana. Kwa hiyo amewapa nafasi sana vijana ili kuona ni kwa jinsi gani anaweza kutengeneza, na alikaa na wale wachezaji wa ndani ambao wanachezea ndani ya Afrika, ligi ya Afrika ya Kati kwa zaidi ya wiki mbili. Lengo ni kutengeneza Afrika ya Kati ambayo itakuwa na ushindani. Hawakuwa na kiwango kizuri kwenye michuano yao ya mwisho ambayo walicheza ya kufuzu kombe la dunia. Nafikiri performance yao kubwa kubwa kabisa ilikuwa ni kuifunga Nigeria nyumbani kwao. Hiyo ndio ilikuwa performance kubwa sana ambayo waliifanya Afrika ya Kati. Baada ya hapo hakuwa na matokeo mazuri sana. Lakini kwa hichi ambacho unakiona kwenye kosi yao na maelezo ya mwalimu wao, unakiona kinaendana, kuwapa nafasi vijana kutengeneza timu ambayo itakuwa na ushindani, which sio timu mbaya ya kuibeza. Wana timu nzuri, na kupitia huo mrengo kwamba tunatengeneza timu ili ije kutoa ushindani, unaona kuna vijana ambao wana uwezo wa kuongeza timu kwenye kikosi chao.
Unadhani pengine kwa upande wao kipi ambacho kilichosababisha wao kuambulia kadi nyingi sana?
Kwao haikuwa mechi ya kirafiki, ilikuwa ni mechi ya kiushindani, na hata mwalimu wao alizungumza kwamba hii mechi wanapaswa kushinda ili isiwaathiri kwenye msimamo wa FIFA. Kwao haikuwa mechi ya kirafiki, ilikuwa ni mechi ambayo wanapambana kuitunza ranking yao ya FIFA. Kwa ndio maana ukaona walikuwa very tough, walikuwa hata mwamuzi akitoa maamuzi kwamba umefanya madhambi, anainuka anaenda kupambana kulalamika. Ni kwa sababu kwao hawakuichukulia kama ni mechi ya kirafiki, walichukua ni mechi ambayo sisi tunaenda kutafuta matokeo, na ndicho ambacho walikuwa nakiona. Walikuwa na rafu nyingi sana kwa sababu ya kile ambacho wao walikuwa wanakihitaji. Ndio maana ukaona ilifikia hatua mpaka benchi la ufundi nao kwao waliamini wana kitu ambacho wanapaswa kukipata kwenye ile mechi. Lakini mwisho wa siku ubora tuliwazidi. Ukiangalia aina ya wachezaji ambao tupo nao na wao, sisi tupo mbali, tuna wachezaji ambao kwenye experience, kwenye uzoefu, kwenye ubora tumewazidi, na ndio maana tuliwasababishia wawe katika hali hiyo.